Today I want to talk about negative mindset au mtazamo hasi. Ni kitu ambacho kimekuwa kinawapata watu wengi sana. Kuna ubaya mbaya sana kuhusiana na ubaya huu, kwa sababu mara nyingi mtazamo hasi unapompiga mtu au unapompata mtu, when a negative mindset hits you, mara nyingi huwa ni bila kujua. Yaani unakuwa hata hujui afu umeshaingia kwenye hilo behewa. Sawa? Sasa sikiliza, kuna takwimu nilikuwa nazisoma hapa kidogo kuhusiana na negative mindset statistics. Sikiliza, zaidi ya 80% ya fikra tunazopata kila siku ni hasi, na nyingi huwa tunaendelea kuzirudia sisi wenyewe bila kujua. Huu ni utafiti kutoka chuo kikuu cha Stanford uliofanywa na mtaalam Dr. Joe Dispenza. Dr. Joe Dispenza na kitabu chake kimoja, mashallah, jamaa yuko vizuri. Afu utafiti mwingine ambayo statistic nyingine au takwimu nyingine inasema hivi, mtu mmoja hujiambia maneno ya kujidhalilisha zaidi ya mara 12,000 kwa siku bila kutambua. Mimi maskini, mimi siwezi, mimi sijatokea familia, mimi sijui nini. Yaani huwa tunajiambia maneno ya kujidhalilisha zaidi ya mara 12,000 afu bila kujua, bila kutambua. Hii ilitokana na tafiti iliyofanywa na Harvard Health Publishing. Alafu takwimu ya mwisho, ziko tatu, inasema watu wanaoishi na fikra hasi za mara kwa mara wana uwezekano wa asilimia zaidi ya 60 kupata msongo wa mawazo au stress, kushuka kwa hali ya maisha kiuchumi na kuwa na mahusiano yasiyo imara. Watu wanaokuwa na fikra hasi za mara kwa mara, inaweza ikaua mahusiano yako, inaweza ikakuua kiuchumi, lakini pia ukawa ni mtu mwenye stress, msongo wa mawazo mara kwa mara. Hii ni takwimu iliyofanyika kutoka kwa American Psychological Association, inaitwa APA. Kwa hiyo, kwa kusikiza tu hizo lazima uanze kuogopa, yani wewe uogopi. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Akili yako ni bustani na mawazo yako ni mbegu. Kwa hiyo unaweza ukapanda magugu au ukapanda maua. Ubaya zaidi ni kwamba, au uzuri, ubaya au uzuri ni kwamba uchaguzi ni wako. Karibu sana leo hii tuangalie athari 5 za kuwa na mtazamo hasi au negative mindset. Karibu. Tumerejea, hii ni Success Path Network, each one teach one. Today I want to ride with the negative mindset topic. Nasema, the words that you speak can either make you or break you. Kwamba maneno unayozungumza yanaweza kukujenga au kukubomoa. Swali kubwa, wewe unazungumza maneno gani? Sasa tuangalie athari 5 za mtu kuwa na mtazamo hasi. Nimekuandalia hii maalum sana, yani hii itazame sana tena na tena, irudie na pia share na watu wako na uambie waitazame sana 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 sana. Namba 1, maneno hasi unayojisemea mara zote huwa yanaenda kuwa maisha yako halisi. Maskini. Maneno hasi unayojisemea yanakwenda kuwa maisha yako halisi. Haya maneno ya kusema mimi siwezi, siwezi mimi, au mimi maskini, au mimi sina bahati, au mimi sipendwi napouziwa, sijui nini. Niamini mimi, kila ukifanya hivyo ni kama unakuwa unauambia ubongo wako utafute ushahidi kuhusu hicho ulichokisema. Sikiza kwa makini. Unauambia ubongo wako utafute ushahidi, utafute ushahidi kwamba boss kasema hawezi, boss ni maskini, boss. Kwa hiyo ubongo unakutafutia ushahidi, unakuletea huu hapa. Mwisho wa siku unaanza kuamini kile kitu kwa ndani kabisa. Kwa hiyo kuanzia unaanzia ndani kabisa, hata nani akwambie nini, kwa kuwa wewe mwenyewe ulishasema huwezi. Ndio maana unawakataza watu, nikwambia fanya kitu fulani usiseme siwezi. Yaani cheki kwanza, kwani hiyo mimi siwezi, mimi siwezi. Huwezi nini? Unaanzaje kusema huwezi na haujajaribu kitu hicho? Kwa hiyo usijivunje mwenyewe, usijiharibie wewe mwenyewe, sawa? Kumbuka ubongo wetu sisi ni mtiifu sana, kwa sababu huwa unafanya kile ambacho sisi tunakiproject, kile sisi tunachokisema. Ukisema huwezi, unakutengeneza unakuwa huwezi. There's a quote that says, either you say you can or you can't, you're right. Yaani ukisema kama unaweza au huwezi, uko sawa. Utakuwa huwezi kwa sababu ulisema huwezi, na ukisema unaweza, utakuwa unaweza na utaweza. Sawa sawa.
Kwa hiyo chukua hilo kwamba maneno hasi tunayojisemea mara nyingi yanaishia kuwa maisha yetu halisi. So jiepushe na hilo. Point ya pili, mtazamo hasi huzima ubunifu na uthubutu. Unafikiri ubunifu gani utatokea? Mara zote wanasema ubunifu au creativity mara nyingi inatokea kwenye akili ambayo imetulia, akili salama, akili ambayo inaona possibilities, akili ambayo inaona uwezekano wa vitu. Lakini kama tayari umeanza kuwa unaona kwamba huoni possibilities, hauoni kuna mwanga, hauoni nini, na una wenge, kumbuka ndio chanzo cha stress, mahusiano yako yakaenda vibaya, maisha yako pia kiuchumi yataenda vibaya kwa sababu ya the way unavyo process kichwani mwako. Akili yako haijatulia, hauwezi kupata fikra za kibunifu hata siku moja. Hata kwa jambo ambalo ulikuwa unalijua vizuri zamani, likija utaona pia ili jambo linaonekana linanipotezea, linanivuruga, tunazidi kunichanganya. Yaani unaona kama kila kitu kinakuvuruga. Kwa hiyo hata kama fursa nzuri itatokea, kitakachotokea kwako wewe utaona kama ni hatari. Hii hapana, hii tusijaribu wazee. Watu washapoteza sana hela kwenye vitu kama hivi. Tusijaribu. Unaona fursa nzuri imekuja, wewe unaona hatari kwa sababu ya namna ambavyo unafikiria. Sawa sawa. Kwa hiyo unakuwa muoga, huwezi kujaribu kitu chochote kipya. Hata mtu akileta wazo jipya, wewe unaweza kuwa mtu wa kwanza kumkatisha tamaa na asiseme, asikwambie, hutaki kabisa kumsikiliza kwa sababu unaona tu huyu anataka kunipotezea au anataka kuniingiza sehemu ambayo sio. Okay, point ya tatu. Mazingira yako hutii mtazamo wako. Mazingira unayojitengenezea wewe yanatii mtazamo wako. Kama wewe kila siku unaamini kwamba hakuna litakalofanikiwa, hata aje mtu ambaye ana nia ya kukusaidia, yaani wewe utamwambia bwana, ishia hapo hapo, afu rudi ulipotoka, achana na mimi bwana, fanya maisha yako. Yule mtu alikuwa anakuja kwa nia ya kukusaidia, lakini wewe kwa sababu ulishaamini kwamba hapa hamna linalowezekana hapa, sisi ndo hivi hivi bwana, sisi ndo hivi hivi, tunamjua tangu babu yetu fulani bwana. Kwa kaja mtu anajaribu kubadilisha mazingira, atapigwa vita na watu watakaompiga vita sio kwamba eti wanamuona anataka kuharibu, hapana. Wanampiga vita kwa sababu wanaogopa hicho kitu kipya ambacho wanaona kama hakitowezekana. Yani kwa hiyo wanapiga tu vita, ndio njia rahisi zaidi kwa kufanya hivyo. Kitakachotokea sasa mbaya zaidi utakapokuwa unafanya hivi, kwa sababu unafukuza wale watu wenye mawazo mazuri na mawazo chanya, unaanza kuzungukwa na watu wa namna yako. Kwa nini? Kwa sababu ndio sehemu pekee utakuwa unajiona kwamba upo salama, kwamba ukikaa na watu ambao vipi, bwana wewe, nawaona tu wale wanajifanyisha, wanajionesha eti biashara, tutaona biashara yenyewe vina muda basi, wewe tuone bwana biashara yenyewe sijui nini. Hapo sasa wewe ndio unaona akili salama, unachangia story, upo nao. Kwa unakuwa na watu ambao hawawezi kuthubutu, hawawezi kufanya chochote, kazi yao ni kuponda, kuongelea vibaya, a lot of negativity, then huwezi kutoka kwenye hiyo cycle. Unajua tena ukishakuwa una hang na watu ambao unafanana nao, basi unakuwa kama wao. Waswahili wametueleza vizuri kwa Kiswahili rahisi kabisa kwamba ukikaa na mwizi utakuwa mwizi. Very simple. Kwa maisha yako yatazidi kuwa magumu zaidi, lakini ugumu unautengeneza wewe mwenyewe. Niamini mimi, vitu hivi au video kama hii ukisikiza kwa makini na ukafuatilia kwa makini, unaenda kubadilisha sana maisha yako. Kitu cha nne, mtazamo hasi huathiri mpaka afya ya akili. Na sio tu akili, hata mwili pia. Mwili unaweza ukadhoofika na akili yako kwa sababu tayari ni kama sawasawa na mtu anaingiza sumu kwenye akili yake. Kwa sababu ukiingiza vitu ambavyo havileti afya, maana yake kinyume chake ni sumu. Sumu si lazima iwe ya kunywa inakuua kwamba hivi, lakini no, sometimes even the type of thoughts, aina ya mawazo unayoingiza kichwani mwako ni mawazo sumu yanaingia kichwani mwako. Kwa hiyo unaathiri akili yako, afya yako ya akili, utakuwa mtu mwenye msongo wa mawazo mara kwa mara, mtu stress, na vitu vidogo vitakukasirisha. Kila unajua safari moja uanzisha nyingine. Utagombana na watu kila wakati, watakao kuja watu wenye mawazo mazuri, wewe utaona ni maadui tu, utaona hawana jambo lolote. Na vitu kama hivi vikipile up vizuri, chanzo kikubwa sana pressure. Sasa ona, achana na afya ya akili, sasa unagusa mwili sasa. Pressure inaanza, unaanza kuumwa, utaanza kukosa usingizi usiku, unakuwa ulali. Sometimes unashangaa upo tu macho, unakesha kila siku, unalala siku ya pili na hufanyi lolote la maana. Si ndio? Kuna watu wanalala siku ya pili lakini wanafanya vitu, they are productive. Uchovu wa mara kwa mara, hauwezi kuwa unachoka kwa sababu mwili wako muda wote upo tu hai hai kufikiria vitu ambavyo havieleweki. Nafikiri umeipata vizuri sana hiyo. Point yangu ya mwisho nilokuandalia leo ni kwamba kuwa na mtazamo chanya ni chaguo, sio bahati. Kwa sababu unaweza kusema ngoja tusubiri bwana mpaka mtazamo chanya uje. Unakujaje?
Ni chaguo, yani unachagua kwa makusudi kwamba nimechagua kutosikiliza hayo, nitakuwa nasikiliza haya. Nimechagua kupita njia hii, sipiti huku. Japo huku ndo wengi wanapita, washikaji zangu wote wa zamani, lakini sitaki huko, maana mimi nataka kupita huku. Kwa nini? Kwa sababu mtazamo chanya ni chaguo na sio bahati. Kwa lazima uwe mwepesi kuchagua. Na haya maisha tunaishi, baseline ni machaguo. Kila mtu yupo alipo kwa sababu ya aina ya machaguo aliyoyafanya wakati uliopita. Vile unavyochagua ndivyo inavyoendelea kuwa reality. Point ya kwanza kabisa nilisemaje? Inasema maneno hasi tunayojisemea yanakuwa maisha yako halisi. So the same way, machaguo yako unayotengeneza ndio yanatengeneza reality kwenye maisha yako, ndio uhalisia wako unakuwa wa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ya yale aina ya machaguo umesema. Topic nzuri sana hii. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kwa kile ambacho umejifunza niandikie chini kwenye comment section, na pia kile ambacho unaona kwamba kinafaa kuongezewa kwenye list ya vitu hivi vizuri nilivyovizungumza, tafadhali pia niandikie kwenye comment section, kwa sababu mimi pia najifunza hapo na wale wengi wengine ambao wanapenda kujifunza wanafuatilia hapo. Kubwa zaidi, tazama mara kwa mara video hii. Huu ndio usia wangu na wito wangu kwako. Itazame mara kwa mara, jiwekee kuitazama mara kwa mara, utaona kitu fulani kinaanza kubadilika kwenye maisha yako taratibu. Sababu sometimes tunahitaji kuambiwa mara moja, mara mbili, mara tatu. Kwa nini? There's a quote that says the secret lies in repetition, kwamba siri ipo kwenye marudio. So the more you repeat, the more it sticks. Another quote says results is the name of the game, kwamba matokeo ndio jina la mchezo. The more you repeat, that's how you're going to get some results. Na matokeo ndio jina la mchezo. So please stick with it. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Shukrani sana Noel nyuma ya kamera. Till next time, tunasema each one teach one. Bye bye.